Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Novemba 14, somo linasema upatanisho msingi wa amani yetu. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yohana 14 mstari wa 27. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba uongozi wa Roho yako mwema utuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Yesu anasema, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani inayoongelewa na Mwalimu Mkuu ni kubwa na nyingi zaidi ya vile tunavyofikiri. Kristo yuko tayari kufanya mambo makubwa kwa ajili yetu, kuumba upya asili yetu kwa kutufanya kuwa washirika pamoja naye katika asili yake takatifu. Anangoja kuunganisha mioyo yetu na moyo wake wa upendo wa milele ili tuweze kupatanishwa kikamilifu na Mungu. Lakini ni fadhila kubwa kwetu kutambua kwamba Mungu anatupenda kama anavyompenda mwanaye. Tunapomwamini Kristo kama mkombozi wetu binafsi, amani ya Kristo inakuwa yetu. Suluhu inayopatikana kupitia upatanisho wa Kristo ni msingi wa amani yetu. Lakini hisia za utusitusi si uthibitisho kwamba ahadi za Mungu hazitimii. Unazitazama hisia zako, na kwa sababu muonekano wako wa nje haujawa na mng'ao angavu wote, unaanza kuvuta karibu zaidi vazi la uzito kuhusu nafsi yako. Unajitazama ndani yako mwenyewe, unahisi kama Mungu amekuacha. Unatakiwa kumtazama Kristo ndani yangu. Kristo anasema utapata amani. Tunapoingia katika ushirika na Mwokozi wetu, tunaingia katika ukanda wa amani. Shetani anatuharibu, lakini Kristo ni mrejeshaji wetu. Tunatakiwa kuweka imani yetu katika vitendo endelevu na kumwamini Mungu bila kujali hisia zetu. Isaya anasema, ni nani kati yenu amchaye Bwana, atie sauti ya mtumishi wake? Yeye aendaye katika giza wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Unaweza kusema pamoja na mtunga Zaburi, naam, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Akitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Zingatia ukweli kwamba Bwana amemtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Utasoma The Review and Herald la Mei 19 mwaka 1896. Huu ni mwisho wa somo letu la Novemba 14, upatanisho msingi wa amani yetu. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri, tunajikabidhi mikononi mwako. Baba, tunaomba uongozi wa Roho mwema utuongoze kuyaishi yale yote tuliyojifunza na utuandae kwa ajili ya ufalme wako urudipo mara ya pili. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
Anakuja, anakuja, Yesu.